Hongera na kupendeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Watu wakitaka kujua jina lako unaitwa nani binti?
Naitwa Violet Patrick Mwanyabupe.
Sasa na leo tuko wilaya ya Kyela, tuko boda Kasumulu mpakani mwa Tanzania na Malawi. Leo ndio wanakusendi off leo.
Ndio.
Mara kwanza ulikuwa uko umekusendi on, sasa wanakuzima data.
Ndio.
Bwana safi sana. Watu wangetamani kujua labda huyu mtu wako wa karibu, mpenzi wako, mume wako mtarajiwa, jina lake anaitwa nani labda?
Anaitwa Samuel Samola.
Samuel Samola.
Ndio.
Yeye ni mwenyeji wapi?
Mwenyeji wa Arusha.
Arusha.
Ndio.
Sasa leo tuko Kyela. Arusha na Kyela ni mbali sana.
Ndio.
Labda watu wangetamani kujua historia yako kwa ufupi. Ulimkuta kutaje huyu Samuel?
Mazingira tu ya hapa na pale, Mungu ndo anayeamua kila kitu.
Okay, Mungu ndio alikuamulia mambo.
Yeye ndo ametukutanisha mimi na yeye.
Bwana, sasa watu wangetamani kujua, kuna mabinti wengi wanatamani kukutana na waume zao lakini wameshindwa. Wewe Mungu amekupa neema ya kukutana na huyo Samuel ambaye ni mtarajiwa, ndio mume wako mtarajiwa.
Ndio.
Mazingira yake mlikutana kutanaje labda?
Tumekutana katika mizunguko tu ya hapa na pale.
Aha, boda papa au uliwahi kwenda Arusha?
Hamna boda hapa hapa.
Yeye alikuja boda. Yeye boda mara nyingi huwa anakuja.
Ndio, ni mfanyakazi wa boda hii.
Okay. Anafanya kazi gani? Yuko TRA au yuko wapi?
Hamna, yeye ni Dr. Njisi.
Ni dokta.
Ndio.
Kwa mazingira ulikuwa umeenda kutibiwa pale au ilikuwaje mpaka
Hamna, mizunguko tu ya hapa na pale tukakutana, na ndio maana nikakwambia Mungu ndo anayeunganisha.
Ndio, lakini pia watu wangetamani ujue, wanapokuona wenzako, unapokuona wewe umempata mwenza, wangetamani kujua hizo mbinu ulizotumia. Ndio maana tujaribu kuuliza, kuna mabinti wengine hawajajua mizunguko. Waeleze mizunguko labda ilikuwaje mpaka ukamkuta Samuel.
Unaweza usizunguke, lakini katika jamii inavyokutazama una busara, una hekima, una heshima pia.
Kwa huyo dokta kwa mara ya kwanza ulimkuta wapi? Mlionana naye wapi? Kwa mara ya kwanza kabisa.
Majibu ni yale yale katika biashara zangu tu za hapa na pale.
Wewe ni mfanya biashara mdogo mdogo, mjasiriamali,
Fundi cherehani.
ni fundi cherehani.
Ndio.
Alikuja kushona nini? Suruali ilikuwa imetatuka au?
Hamna.
Ndio, alikuja kwa sasa tulitamani tujue. Alikuja mpaka kuja ofisini kwako, nadhani kuna kitu alikufuata. Nini alifuata labda?
Hamna kufuata kitu chochote.
Kitu chochote. Kwa mara ya kwanza kabisa kumuona mlikutana ofisini kwako au ofisini kwake?
Hamna, tukukutana maofisini hivi hivi, mizunguko tu ya hapa na pale. Yaani hilo mimi Mungu ndo ambaye anajua kila kitu.
Bwana, hatari na robo. Mungu anajua kila kitu.
Yeye ndo aliyetuunganisha.
Sasa okay, safi kabisa.
Ndio.
Sasa huyu Samuel ambaye ndio mtu wako, nadhani pia kuna ndugu wanaotoka wapi?
Be.
Ndugu zake watatoka wapi leo?
Ndugu zake wanatoka Dar.
Wanatoka Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa watakuja kwa ajili ya hii tukio letu la send off, si ndio?
Ndio.
Ungewatakia nini labda hao upande wa kiume nyinyi?
Mimi nawatakia sherehe njema na Mungu awasaidie, Mungu awabariki.
Ndio.
Najua kufika mpaka hapa Mungu ndo aliyewaongoza safari yao.
Ndio.
Kwa hiyo naomba Mungu awabariki, aendelee kuwatunza, tusherekee vyema sherehe yetu.
Bwana safi sana. Labda kuna zawadi yote ambayo umemwandalia huyu bebi wako mtarajiwa ambaye anaitwa aka Samuel.
Ndio, kuna zawadi pia.
Kuna zawadi.
Ndio.
Bwana safi sana. Lakini pia kuna mabinti wengi wamejaribu nayo kufanya mizunguko kama unavyofanya wewe, hawajafanikiwa kupata waume kama ulivyopata wewe. Labda ule ushauri kwao, ulikuwa na ushauri gani kwa mabinti ambao bado hawajaolewa?
Kwa mabinti ambao hawajaolewa na washauri wawe tu na tabia nzuri, wao wanaongea vizuri na jamii inayowazunguka, hata na watu wengine pia.
Okay, kwa hiyo tabia ina maana hata Samuel alimwambia huyu binti ana tabia njema, si ndio?
Tabia ndio kila kitu, tabia njema. Ndio.
Ndio maana akaamua kukutokea. Haleluya.
Ndio.
Bwana safi. Mnasali na Samuel?
Hamna.
Hamna.
Ndio.
Kwa katika mizunguko yenu hapa na pale Mungu akawakutanisha. Haleluya.
Ndio.
Hebu jifagie kwa kigelegele kwa Samuel. Bwana safi, lakini pia nimetoka nyumbani nimekuta kina mama wanaandaa masosomoro AK mamesantojo mapikopiko na mapokopoko makoko wako safi kabisa. Ulikuwa na lipi la kuambia wazazi wako ambao wako jikoni wanahangaika kwa ajili yako?
Wazazi wangu, Mungu aendelee kuwatia nguvu na awaepushe na majanga mbalimbali kwenye moto, awaepushe pia, awatunze pia, nawapenda.
Bwana gudi kabisa. Safi sana. Na majirani zako vipi ambao pia nadhani wale Samuel alipita pita kwa watu kwa ajili ya kukuulizia tabia zako akasema tuko gudi. Na wenyewe ungewatakia nini majirani?
Aisee, kwa kweli sina cha kuongea, ila Mungu aendelee kuwatunza na kuwalinda.
Bwana safi kabisa. Lakini uko na mwenzako ambaye pia ndio amekusimamia. Ni nani yako huyu?
Huyu ni dada yangu wa kwanza, mimi ndo nimemfuata yeye.
Lakini kwa yeye bado hajaolewa
Ameolewa na ana familia yake.
na ana familia yake. Kwa hiyo amekuja kukusindikiza mdogo wake.
Ndio.
Ungemtakia lipi labda dada yako naye?
Yaani dadangu sijui niongeeje. Mungu ampe maisha marefu.
Thank you. Bwana good kabisa. Pia mimi nikutakie tu sherehe njema, Mungu akubariki. Lakini nimeambiwa kuna kamati ambayo pia imepambana kwa ajili yako.
Amina.
Ulikuwa na lipi la kuambia wanakamati wote walioshiriki?
Kuhusu wanakamati nawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki mahali walipotoa, Mungu akaendelee kuwaongezea.
Ndio. Lakini bwana safi, lakini nimepita eneo la kanisa pia nimeona watumishi wengi ambao mnadhani mnaabudu nao wako umejitoa bega kwa bega, wako koli koli na wewe.
Akawajazie zaidi.
Una lipi la kuwatakia pia kanisa lako?
Kwa kweli hao nao nawatakia sherehe njema, Mungu aendelee kuwapambania, waendelee kufanikisha jambo letu.
Ndio. Swali la kizushi, bibi harusi. Je, mtu mpaka anaolewa anatakiwa awe na sifa gani mpaka kuolewa? Ni uzuri wa sura, ni tabia, nini mpaka mtu anaolewa?
Mpaka mtu anaolewa kwa kweli ni neema.
Ni neema,
Pia sio uzuri wa sura, ni tabia.
ni tabia.
Ndio.
Kwa neema na tabia vinachanganyikana, inatokea masuala ya ndoa.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Bwana good kabisa, tupunge mkono watu. Bwana safi. Lakini pia kuna Kasumulu TV online, watu wanakutazama mubashara kabisa na Kasumulu. Wanatumia bando zao kwenye simu zao. Waambie neno wanaokutazama pia.
Hao wanaonitazama nawakaribisha wakaribie kwenye sherehe yetu. Mungu aendelee kuwasaidia nao. Karibu sana.
Ndio. Na mabachela AK Mafurumbu, kama Mafurumbu AKA, unawaambia nini mafurumbu? Mabinti mafurumbu.
Hao nao nawaambia karibuni, Mungu awasaidie nao wataolewa, wasijali.
Bwana wapigie kidogo kamwe. Tuko mubashara, tuko kwenye saluni ya kisasa iliyopo boda Kasumulu, mpakani mwa Tanzania na Malawi. Huyu anahudumia pande zote mbili, wa Malawi na wa Tanzania. Binti, ongera kwa kupendeza.
Oh, asante.
Watu wakitamani kujua, wanatamani kujua jina lako ni nani?
Nashukuru sana. Naitwa Nancy Raymond Mtama.
Bwana good kabisa. Nimeona wewe unafanana na baba na mama.
Nafanana na mama hata unavyojiangalia wewe mwenyewe.
Hebu jifagilie kwa kufanana na mama kwanza.
Amen.
Bwana good kabisa. Leo nadhani una mdogo wako mnamsend off.
Yes,
Mwanzo alikuwa yuko on, lakini sasa mnamzima data. Una lipi la kumwambia mdogo wako anapoaelekea kwenye masuala ya ndoa sasa?
kweli kabisa. Mimi ninamtakia kila la heri, lakini asisahau kumwomba Mungu kila itwapo leo, kwa sababu Mungu ndo anayetuamulia kwa kila kitu katika maisha yetu.
Ndio.
Na akampende mume wake, maana mtu ataacha wazazi wake ataambatana na mumewe, bali watakuwa mwili mmoja, na baraka njema ziwe kwao.
Bwana safi. Ndio.
Nawapenda sana, nampenda sana mdogo wangu, na kwangu ni baraka njema sana, kwa sababu mtu anapopata mchumba au mume, yani ni neema kubwa sana.
Bwana safi. Ndio.
Kwa binafsi mimi nina furaha sana, huwezi kujua.
Amina. Nimekuona tu tabasamu yako kutokana na furaha sana.
Yes, na furaha amen, amen.
Haleluya. Lakini pia una shemeji yako ambaye pia ni mume wa mdogo wako mtarajiwa. Una lipi la kumwambia Bwashe anakutazama naye?
Mimi shemeji yangu wa ukweli namwombea maisha marefu, lakini namsihi ampokee mdogo wangu, akamtunze, wakaelewane, kwa sababu wanapokuwa wawili kila mtu ametoka
Yes. Ndio. Tabia zake.
na tabia zake tofauti tofauti, kwa wakachukuliane pia, wanapozidi kukaa wanaendelea kujuana.
Ndio.
Ndio, kwa mimi namsihi tu wakakae vyema.
Ndio.
Mimi nimempa mdogo wangu, lakini nataka awe hivyo hivyo, kwa namtakia maisha.
Asije na makovu kwa.
Hapana.
Safi kabisa.
Si unamwona mashallah.
Nimeona kidogo mko mwakata, mko mukija, mko mwadera.
Kwa nampenda shemeji yangu sana.
Lakini pia nimeona upande wa shemeji zako pia watakuja kwa ajili yenu huko nyumbani. Una lipi la kualika wakwe zenu sasa hao?
Wakwe zetu mimi nawatakia yani wajisikie wako nyumbani, kwa sababu wameshakuwa ndugu zetu, umeongezeka ukoo.
Good. Yes.
Mungu awalinde, endelee kuwatunza na pia wajisikie wako nyumbani kabisa.
Ndio. Bwana safi.
Yesu aendelee kuwapigania kama walivyokuja, ni upendo tu kufika mpaka huko, wametoka mbali sana, lakini wamekuja kwa upendo, kwa sababu ndugu, yani unapoongezeka undugu ndio ni neema kubwa sana.
Amina.
Nawapenda sana na Mungu aendelee kuwatunza.
Bwana safi sana. Lakini pia kuna mabinti ambao ni mabachela AK mafurubu hawajapata waume. Wanapowaona nyie kwenye Kasumulu TV mnauza sura AK sharubu, wanajisikia vizuri, pia wengine wanajisikia vibaya. Una lipi la kuambia ambao hawajapata wenza?
Mimi cha kuambia ni kwamba wajitunze.
Ndio.
Mungu yupo, Mungu ana neema, na kila mtu hajazaliwa kwa bahati mbaya au hajazaliwa asipate mume. Kila mtu Mungu amemwandalia mume wake kwa njia yoyote ile, ili mradi kama ndoa ikibarikiwa ni vizuri zaidi. Kwa wasikate tamaa, kuolewa kupo pia, wasiforce mambo.
Bwana, lakini nimemwona mzee Mtama na mama Mtama wakiwa wanahangaika kwa ajili ya kupokea wageni, wakina mama, majirani, ndugu na jamaa, wengine wametoka Tukuyu, wengine wametoka Busokwelo, wengine Mwakaleli, wamekuja kwa ajili ya tukio.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Una lipi la kuambia wote wanaohusika katika sherehe hii?
Nawaambia Mungu awabariki sana kwa moyo wao huo wa kujitoa kwa ajili ya familia yangu, baba na mama ambaye ni Mtama na Eliza. Mungu waendelee kujitoa, yani kuna baraka watapata. Mungu awalipe sana. Sina la kuongea zaidi ya kusema Mungu awazidishie pale walipojitoa. Waendelee moyo huo, kuna baraka wanazipata, wanapandikiza mbegu nzuri.
Bwana, jifagilie kwa kigelegele kwanza. Safi. Lakini pia wewe Mungu amekujalia kupata watoto wangapi hapo huko kwenye ndoa? Tumeambia huko kwenye ndoa.
Oh, nimejaliwa kupata watoto wawili, mabinti wawili wa kike.
Bwana, safi sana. Lakini wanaokutazama kwenye Kasumulu TV online moja kwa moja wanakuona katika dunia yetu ya ulimwengu wa kisasa wa kidigitali. Una lipi la kuambia wanaokutazama sasa kwa sasa?
Mi naomba waendelee kutuombea, pia washerekee nasi wanavyotutazama huko.
Ndio.
Tunashukuru, watuombee mema tu.
Yes.
Na nawapenda sana kwa sababu dunia nzima sisi ni ndugu. Maana nimekutana na wewe sio ndugu, lakini kukutana hapa tu ni ndugu. Kwa dunia nzima yote ni ndugu yangu.
Bwana, wachumu kabisa ndugu yangu. Wacha wewe. Una lipi la kumwambia mpambaji wenu labda?
Mi namwambia Mungu ambariki sana kwa kazi yake ni njema, pia ametupokea vizuri, lakini Mungu amzidishie wateja, amjalie kila itwapo leo, na pia aipende kazi yake na ajiamini pia.
Bwana. Safi kabisa. Mpambaji jifagilie wewe. Bwana, tuko pamoja. Mungu akubariki sana.
Amina, tunashukuru sana.
Asante sana. Bwana, jifagie kwa kigelegele kama mwisho. Safi.
Samueli, kuna watu wako hapa hawajui chochote, wanakutana wapi, alafu wanaanzeje kusaundisha, wako hapa sasa. Kupitia wewe ndio mwalimu ulioongea Kiswahili mpaka mtoto akaingia laini. Hebu twende kwa mara kwanza, mlikutana wapi Samueli? Yes.
Sijamtongoza lakini kwanza mimi nimeokoka, kwa hiyo sijatumia
Cha kwanza muokoke ili uweze kumpata mwanamke akiwa na sali. Twende baba, twende. Pointi, sisi tunachukua pointi.
kwa hiyo sikutafuta wa kutongoza au kusaundisha.
Aha. Mnasikia lakini? Sio nipe tu namba ya simu mnaanza uko wapi? Twende baba.
Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe ndiye aliyejipatia
Sawa, huyo huyo Mungu aliwakutanisha wapi kwa mara ya kwanza? Mungu Bwana ana njia nyingi, anatumia watu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, karibu mtumishi wa Bwana. Kuwa huru tu baba, leo tuko kwa ajili yako.
kazini kwetu.
Kazini. Sasa kazini, okay. Jitahidi kufanya kazi, usikae bila kazi. Asiyefanya kazi na asile. Twende point baba, lazima unafanya kazi ili upate mwanamke. Ndio, twende baba. Neno la kwanza lilikuwa ni lipi? Kumtongoza huyo. Asante jamani, tupige makofi. Niseme nisiseme? Wanyakyusa anasema ameshindwa kushindwa. Basi ningeomba kwa muda huu tusipoteze muda. Ninaomba chakula kipo kingi sana.